Mungu wetu huwa anafanyaga maajabu ghafla ghafla. Hiyo ni hatua ya kwanza. Nataka ujue Mungu uko naye ni wa namna gani. Ni Mungu wa ghafla. Sura ya 28 lako shate liko shata liko shate, mstari wa 3. Paulo alipokuwa anakusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga, kwa Kiswahili kingine akamuumauma mikononi. Wenyeji walipoona yule nyoka akilewalewa mikononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Nao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Mtu aliye na Mungu. Kwa hiyo utakuwa unakula pale, wanakuhesabia tu, tonge la 4. Wanakuhesabia, na hilo amemeza. Umekuja tena chapati nyingine umeng'ata huko, unaongea kama paka. Wanasema hamalizii huo mguu atauacha, nao unaung'ata. Wanasubiria sasa, baada ya hapo labda asubuhi wataambiwa tayari umelazwa, wanasikia tu unaimba mapambio. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Usizurike popote kwa jina la Yesu. Usizurike popote kwa jina la Yesu. Watu hawa walishuhudia muujiza kwa macho. Yule nyoka, unajua wanapoachilia mapepo kwa njia ya chakula, yale mapepo au uchawi unakuwa umejificha kwenye kile chakula. Unapokula sio kile chakula, bali yale mapepo, ule uchawi unatoka kwenye chakula unaingia kwenye maisha yako. Ndio maana sikia, mnaweza mkala wengi ili akalishwa mtu mmoja aliyegusuliwa. Kwa ina maana ule uchawi unatoka kwenye kile chakula unaingia kwenye mwili wa mtu. Sasa ndani yako kunakuwa na Mungu asiyerogeka. Ndani yako anakuwepo mwenye nguvu kuliko wao. Ndani yako unakuwepo moto unao consume, unakuwepo moto unaokula na kuteketeza. Uko moto ambao huwa unateketeza sumu. Anatuambia Paulo katika Waebrania, Mungu wetu ni moto ulao. Na unajua tunapokea ufalme usiotetemeshwa. Yaani hutetemeshwi na uchawi, hutetemeshwi na sumu za watu, hutetemeshwi, hakuna cha kukutetemesha. Hata kama